Na amani iwe juu yenu wapendwa wote ambao mnaonifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii. Kwanza niwashukuru sana kwa sapoti mnayonipa, lakini nenda Facebook ukaforo ukurasa wangu wa Dr. Kapilima au maarifa yangu, lakini nenda kanitafute Kapilima Mbwicha Wagi dawa za asili, lakini nenda Instagram nitafuta Khalidi Kapilima, Kapilima Abo au Mchawi 88. Nenda TikTok Kapilima Production au Kapilima Spiritual, Twitter Kapilima Medicine. Gongo la Mboto mwisho, Dar es Salaam Tanzania ndiko ninakopatikana. Karibu dukani kwetu jipatie dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa uaminifu mkubwa kabisa. Na leo nitazungumzia dawa tunayoiona hapo, hiyo inaitwa benzari nyembamba au komini. Binzari nyembamba au komini ina uchawi mkubwa sana katika mila ya uchawi, na leo nitakufundisha jinsi ya kuweza kuitumia hii binzari nyembamba. Kwanza kabisa tunakwenda naye kama unakuwa unasumbuka na maradhi ya mara kwa mara, basi katika dawa zako usikose kuchanganya binzari nyembamba, kwa sababu hii itakwenda kukusaidia kukuponya kwa haraka zaidi na kukuletea afya. Kama wewe mganga, basi katika dawa zako unazompa mgonjwa wako, basi ziweke hii, itakusaidia sana. Lakini kwa wewe ambaye unahangaika na mambo ya riziki, kipato, mambo yamekuwa magumu, chukua unga wa binzari nyembamba, unga wa kungumanga, unaweza kuweka chamamile, unaweza kuweka na oregano ukasaga unga. Lakini pia kahawa usisahau, nenda kaoge katika maji ya uvuguvugu, ndio hii ya kufungukiwa riziki, kuvuta ustawi, basi itakusaidia sana. Lakini kama unatengeneza dawa ya mapenzi ya kuchoma, basi huu unga usikose kuweka. Unaweza ukachukua unga wa binzari nyembamba, unga wa giragilani, ukachukua unga wa mdarasini, unga wa kungumanga, ukachanganya na dawa zako zingine zozote ambazo unazozijua wewe mwenyewe, basi ukawa unachoma, utafanya mapenzi yawe matamu sana na ukavutia mapenzi kwa wingi. Lakini kwa wale ambao mnaohitaji kinga, ukachukua mbegu za komini ukaweka kwenye mfuko ukawa unatembea nazo, basi zitakusaidia katika kinga unapotembea. Mimi hapa ni Dr. Kapilima, the King of Three Tanzania. Unasumbuka na maradhi, unahangaika na maradhi na unahitaji msaada, basi njoo ofisini kwetu au dukani kwetu utapatiwa msaada. Kwa wale mnaohangaika na HIV, matatizo ya ukimwi, homa za mara kwa mara, basi njoo upate msaada. Lakini unayehangaika na ugonjwa wa homa ya ini, njoo upate msaada. Ngozi kuwa ya njano, macho kuwa ya njano, ulimi kuwa wa njano, mkojo unakwenda kukojoa njano, hiyo ni homa ya ini, basi njoo upate dawa, unapona kabisa. Lakini wewe una ndugu yako, mtoto wako anayehangaika na sikoseli, njoo upate msaada. Lakini kwa wewe ambaye ndugu yako ameparalyze, amepata stroke, lakini matatizo ya akili, huenda azimu, kichaa, kifafa, njoo upate msaada.